So far piece gani umeuza bei poa? Ama huwezi disclose? Like kuna ni tuseme ku range. As an artist, what's your New Year resolutions of 2026?
I guess keep going.
Keep drawing, huh?
And always include yourself kile unafanya. Na pia usi focus kwa like kufanya vitu inaitwa ni kuwa realistic kama nini. Chora tu venye expression Ile feel una feel juu what siku hizi ndo na nini, si vitu si kama before, like mtu anataka realistic.
Feel. Okay.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Yeah, Mr. Hussein. Inakuaje?
Niko fiti.
Yeah. With Alfred, in the first day of the year, the first day of the month, unaolaje?
Uko poa, vitu zimeanza poa, zimeanza fiti.
Sasa mimi sina vitu mingi. Nataka maswali chache tu, like just a quick flash trivia.
Okay.
Maswali tu kibao na rahisi tu. So you just give them an honest opinion, like an honest answer.
Okay.
Swali la kwanza, as an artist, would you prefer pencil or brush?
Brush.
Brush. Canvas well, canvas high well. Mural.
Canvas.
Canvas.
Oh.
Unachora ukiwa music ama ukiwa umenyamaza?
I love music.
So you draw on music.
Yeah.
Wow. Art gani yako inakuwakilisha, like unafeel akiona hiyo art ama ukiona juu hapo hivi huyu ni Hussein?
The one I'm holding, a painting of the CEO ikiwa kwa art auction, alafu nyuma kuna painting ya Van Gogh na Mona Lisa.
Ah, Mona Lisa. Picasso mwenyewe. Wazi. Inspiration yako kubwa ni gani?
Inspiration yangu kubwa, like kitu ambayo inspire better hata ni
Yeah. Being artist, of course.
Yeah. Sasemaje, mbona nisema ni tricky at the same time too.
Okay, to the next. Eh? Do you feel you're more motivated ukiwa under commission ama free art?
Of course people are love money.
Wewe ni mcheni.
But of course money ni, but at the same time pia kuchora motivate pia ni
Talking of inspiration. Timu moja between Picasso and Pablo.
Pablo Picasso mimi ni mmoja.
Ah, Da Vinci.
Obviously nitachagua Picasso.
Ah, the Mona Lisa.
Oh yeah.
Mbona usichague The Last Supper? Hiyo pili kwa hiyo art 1 billion.
Najua like yeah, But sasa najua, but like ukiangalia pia mi kenye nachora and everything, napenda Picasso kama anafanya.
Wazi. Aha. So far piece gani umeuza bei poa? Ama huwezi disclose? Like kuna ni tuseme ku range.
I'm sure 200,000, 500,000.
Okay. Do you prefer drawing on black or white? Ama color nyingi, black and white ama color nyingi? Because ukiona hii kama hii hapa hivi, this is a lot of colors. Unaona? But ukipewa black and white, which one is better? According to you.
Color nyingi.
Color nyingi.
Yeah.
Una explain kila kitu.
Una explain a lot.
Okay, yeah, let's get back to work. Wewe ni security, ndio? So, kulingana na kazi yako, you prefer day shift ama night shift?
Oh, day shift.
Day shift. Ndio jioni uende ukafanya
Sasa kama na hivyo unajua pia day shift una meet na a lot of people. Unaona? Kama uko na stress na nini na unataka kuongea na watu. Night shift ni cool.
Rule number one kazini.
Rule number one kazini.
Why?
Rule number one kazini. Ni mistake unafanya.
Ah.
Oh, zi.
Number one.
Jiona tu na wakuja tu.
Okay.
Jiona tu na wakuja tu kwa mbele na kutoa.
Okay. Personally as an artist, I mean your personal, we prefer a huge crowd ama mtu mmoja stubborn?
I think Yeah.
Huge crowd. Ndio uweze kuchora. Unajua art ni mix of reaction and emotion and wow. Tool muhimu yenye zaidi ni huwezi kosa ulivyoenda hata kwa sahii.
Tool gani huwezi kosa? Wewe ni artist. So of course lazima kuna ile tunajua anywhere unaweza ambiwa ni aje. Huyu ni Donald Trump amekuja hapa hivi nichore.
Tool ambayo siwezi kosa. Of course ni just brush.
Brush.
Brush, obvious.
Ah.
Yeah.
But then nilikuwa nikuulize pencil au brush. Sijui kama ukasema
Oh, niliuliza brush, brush. Obviously brush, yeah.
Okay. Calm talk ama action? Calm talk or action?
Come again?
Calm talk, like a simple cool conversation, ama like Action.
Action.
Kuchora, explain kwa Action.
Action, action.
Okay. So yeah, guys, it's been an amazing and maybe ni mwanzo wa mwaka.
Wallahi.
So the way we're talking about ni the last year.
The last year.
This year we expect more and more.
Let me do one.
Only date one.
Kabisa.
You are doing this. Yeah, so as an artist, what's your New Year resolutions of 2026?
I guess exhibition.
Yeah. Any among the goal of this year?
Yeah. Pia hiyo ni the big, kando na hivyo pia kuna biggest ambayo nimefanya kwa na kampuni zingine kubwa pia ni ambazo zita happen hii nini, like hii Januari pia at the same time too. But hiyo exhibition, I guess, ndio kitu ambayo
Next. So are you an introvert or an extrovert?
Introvert.
Introvert. Yeah. So, okay, next question. Do you use AI? Would you rather use AI to get the idea ama do you meditate kupata a perfect drawing?
Nimesema Wenyewe, okay.
Juu pia sahi si AI.
Niambie story kuu.
Hii ni story pekee yake hapa.
Nasema.
Hii ni wimbo tu.
Guy. Naweza sema, okay, AI inaweza saidia, but sasa I guess drawing idea yenyewe kutoka kwa akili inakuanga fiti sana.
Wazi, wazi. So, tukimaliza hii kitu, what advice ungeambia mtu mwenye unajua ako na talent kama yako, but amelalia pale hivyo, yeye hajadraw, haja nini kitu yote, unamwambia aje?
I guess, which, yeah, mi naweza sema like, naweza sema keep going.
Keep drawing, huh?
And always record yourself kama unafanya. Na pia usi focus kwa like kufanya vitu, inaitwa ni kuwa realistic kama nini. Wewe chora tu venye expression. Wewe, ile vile una feel juu watu siku hizi ndo wana nini, si mtu, si kama before, like, mtu anataka realistic. Yeah.
Would you draw happiness in a better way or pencil? Ni gani unaweza express vizuri kwa drawing?
Oh, pencil.
Pencil.
Hiyo ndio kitu nataka.
Unataka. Hiyo ndio ina flow. Okay.
Kwa hivyo, napenda, na mimi nakuuliza kuhusu art hadi una feel shit.
Which one is your favorite art so far?
Na ile nilipiga ile ya favorite one. Ile ya kwa taxi Uber. Hiyo ilikuwa my favorite one. Kuona like mtu ana breakdown na kusikiza hiyo like music hata sijui ni ya Kiarabu. Yeah. That's my favorite one.
Favorite. Okay, so it's been manze nice. Thanks for coming up, manze, and I think hizo maswali ni mingi sana bana. I think inakuwa mingi sana. Thanks for coming, man. Have a good day.